ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wapenzi, ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote kiujumla, nimeanza na salamu kwa lugha ya Kiarabu, nitaitoa salamu kwa lugha ya Kiswahili. Assalamu alaikum ina maana amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwana wa Adamu. Rehema na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata sunna za Bwana Mtume mpaka siku ya mwisho. Watukufu wa Kiislamu, nilizungumzia swala la Ponda Issa Ponda, shekhi wa Kiislamu, ni kiongozi wa kiroho, amekuwa frontline kusemea Uislamu na Waislamu. Na sikumsema kwa ubaya na sina kawaida ya kuwasema watu kwa ubaya, ila nawasema watu kwa haki. Na bahati mbaya haki huwa ina maumivu, na watu wajinga walioko pembeni wanaoshangilia matatizo huwa wanaona haki kwao kama ni miba. Lakini nataka nieleze kiuwazi, kiukweli, mimi Ponda namheshimu sana, ni kaka yangu, ni ndugu yangu wa kiimani, ni shekhe wangu katika dini, ni mtu mwenye heshima kubwa kwangu mimi Mwaipopo. Ni mtu ambaye kweli ninamthamini sana katika masala ya kidini. Ponda akiwa kama binadamu akubali kwamba hata yeye ana mapungufu, na ndio maana yazungumza. Na Waislamu tukubali kwamba hata sisi ni binadamu, tuna mapungufu, tunaweza tukateleza. Na hata msiokuwa Waislamu msipende kuwa mnashambulia watu kwenye vyombo vya habari. Elezeni, tokeni mtu ueleze kama mimi Mwaipopo naonekana live, na niko tayari kuulizwa na mtu yeyote, na niko tayari kujibu majibu yaliyokuwa sahihi, na kama kitu siwezi nitasema siwezi. Naona watu wengine wanatoa maneno ya ajabu, wewe una njaa shekhe. Mimi sina njaa. Kwanza sina roho ya hivi. Kama unanijua mimi, yaani mtapata shida sana. Sasa mimi siambukizwi ubaya wala sitaki kumwambukiza mtu ubaya. Mimi ni Mnyakyusa kweli kweli kutoka Tukuyu. Mnyakyusa kweli kweli. Na tabia ya Wanyakyusa kama mjui ndio hii. Mnyakyusa hana siri kwa kuweka ubaya wa mtu. Siwezi kuchuma dhambi au kununua dhambi wakati ile naijua ni dhambi, lazima niwaambie wenzangu ile ni dhambi. Sasa ninapomzungumza kaka yangu Ponda, kuna watu wajinga kabisa. Ujinga sio matusi. Yaani ni watu ambao hawajui kabisa, wanafikiri wao kila jambo ni imani au kila jambo ni maslahi. Kwanza nitaanza na wanasiasa kama mwajui. Wanasiasa ni watu hatari sana. Wanaweza ukajikuta wewe maisha yako yanakuwa na migogoro, wao wanakula. Mfano Kenya, Odinga na wenzake walitengeneza katiba, wakalazimisha ikapatikana katiba mpya, wakiwadanganya watu katiba ikipatikana Odinga atakuwa rais. Mpaka leo Odinga hajakuwa rais. Ina maana Mungu hamtaki. Inawezekana angekuwa rais Odinga angeiangamiza Kenya au angeumiza watu. Na Mwenyezi Mungu anasema mnaweza mkalipenda jambo likawa na shari ndani yake, mkalichukia jambo likawa na kheri ndani yake. Kwa hiyo Wakenya walifanya vice versa, kuonesha siasa zetu Afrika mara nyingi hazina ukweli. Odinga ndio aliingiza watu barabarani na watu wakafa wakaumia Kenya kule. Leo hii Odinga yuko mezani anakula na kunywa na William Samoei Ruto. Wakenya wameanza kumchukia, wanasema Odinga hutufai. Hamfai nyinyi kwa sababu hamtumii akili. Hakuna mtu anaweza akaja duniani akahangaika kukutumikia wewe. Odinga hawezi kukubali kula lungu kwenda jela kwa ajili ya Wakenya. Hiyo kazi waliweza mitume tu wa Mungu. La kwanza kuonesha siasa, muwe makini mnapoingia, mnapoziendea siasa. Mtapata shida na mtaumia sana. Hasa Wakenya na Watanzania, mtapata shida na mtaumia sana. Wenzenu watakula kuku. Njoo Tanzania. Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndio kilichotangaza kipindi kile cha Mrisho Jakaya Kikwete, marehemu Edward Ngoyai Lowassa huko aliko kaburini, simsemi kwa ubaya, Chadema ndio waliomtukana sana, wakasema mtu ni mwizi. Edward Ngoyai Lowassa alivyokuja kwenye chama chao wakasema hata mzee sio mwizi, ni mfumo tu wa CCM.
Kwa nini mwanzo hamkusema ni mfumo? Mlimpointi mtu yeye kama yeye? Kuonekana wanasiasa wengi wa Kiafrika sio wa kweli, wapo kimaslahi, wanaangalia upande wao wao. Njooni kwa Willibrod Padre Slaa, ambaye mimi nilimheshimu kwani padri ni mtu mkweli. Alisema kubaki Chadema ni sawa na mtu kupakua haja kubwa chooni, unakaa nyumba self container, unaweka sebuleni, unasema umeosha choo. Akatoka Chadema akasema nimestaafu siasa zote. Amesema karibuni mara 4 ili neno, sitaki siasa tena. Akapewa ubalozi na serikali ya CCM chini ya Amiri Jeshi John Pombe Magufuli. Ameenda amekaa Ulaya, muda wake umekwisha, amerudi, kaanzisha mgogoro, karudi tena Chadema. Yaani hata kutembea wezi, mzee ni mtu mzima, anakwenda anajivuta, lakini yumo. Yaani muone wanasiasa wa Kiafrika ni watu wa ajabu. Mimi nikiwaambia mnasema wewe Mwaipopo, mbona CCM? Mimi nakuelezeni ukweli. Na huko nitafika leo mtanielewa. Sasa watu wa namna ni watu wa kuaminika? Ni watu ambao hawafai kuaminiwa na mtu yoyote. Hawafai. Wakati wa Kikwete kuna watu waligombea upande wa Chadema, upande wa Kafu, ukawa ukatengenezwa. Hapa Kinondoni kuna mbunge simtaji jina, alikuwa Kafu, akashinda akaenda Dodoma, amekaa mwaka mmoja akalizaini. Akasema narudi kuunga juhudi mkono, akarudi CCM. Na watu walikufa kwa ajili yake. Sasa wale watu waliokufa mnasemaje? Wale watu waliokufa mnasemaje? Mnawaonaje hao? Kwa ajili ya siasa. Nataka nikuelezeni vijana mnao sacrifice maisha yenu kwa ajili ya siasa. Ni ujinga tu. Mimi nakunasihini sana, punguzeni jazba. Mtakwisha. Hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Na mtakuwa huyu kijana aliyeuawa juzi Kenya kule kasababisha maandamano. Ni mjinga tu hata yeye. Huwezi kuwa unamtukana rais, kuna vyombo vitakushughulikia tu. Alikuwa kazi yake kumtukana rais kila siku. Anamtukana Rais Ruto. Rais anachawa wanaoonekana na wasioonekana, hata kwa maji ya moto hawaungui. Au chawa wa rais. Hata uzoweke nguo kwenye maji ya moto, upige dawa, hawaishi, hawafi. Ndivyo chawa wa rais walivyo, watakushughulikia tu. Unakwenda kumtukana kiongozi wa nchi. Hata mimi nakuona kichwa chako hakiko sawa sawa. Ni sawa na kumtukana mzazi mwenye watoto wengi wamemzunguka, watoto wa kiume. Watakuacha? Na kuonesheni vijana mnavyopoteza dira. Sasa nilizungumza swala la kaka yangu Ponda Issa Ponda. Nikasema jamani, kiongozi wa dini huwezi kuwa mwanasiasa. Wakasema mbona huiambii CCM? Sasa nisikilizeni kwa makini. CCM ni chama kikubwa sana na ndio chama kilichounda serikali. Kina kila aina ya watu. Mimi toka nimezaliwa, mimi sio msemaji wa CCM. Toka nimezaliwa sijawahi kuona CCM inamchukua shekhe ikampa kadi na yule shekhe akapokea kadi akaanza kuzunguka na chama cha CCM akijifanya yeye ni mwanachama wa CCM. Wallahi kama ipo nikumbusheni, mimi sina kumbukumbu, sijaona. Kwa sababu CCM katika vitu inavyovipiga vita ni udini na ukabila. CCM haitaki hayo mambo. Kama mtu anafanya ni yeye, lakini sio sera ya CCM. CCM haitaki na haikubali hayo mambo. Sijawahi kuona. Lakini hivi vyama vinafanya, ACT inafanya haya mambo. Ni mambo hatari. Na wewe shehe unayekwenda huko ni mtu wa ajabu. Ni mtu wa ajabu sana. Na Mungu ndani ya Qur'an anasema msichanganye haki na batili, mkaficha haki wakati mnaijua. Haki ni Uislamu, ni hii Qur'an ndio haki. Batili ni haya mambo tunaojitengenezea sisi. Sisemi Muislamu hafai kuwa kiongozi au kuwa mwanasiasa, anaweza. Lakini ninachozungumzia shekhe. Mwingine akasema Ponda ni mwanaharakati. Kwanza katika Uislamu hakuna harakati. Kama liko neno harakati katika Uislamu nionyeshe. Swahaba gani, mtume gani, Muhammad hakuwa mwanaharakati sallallahu alayhi wasallam? Wala hakuna swahaba aliyekuwa mwanaharakati radhiallahu anhu. Nionyeshe swahaba gani alikuwa mwanaharakati. Swahaba yupi alikuwa mwanaharakati? Haya maneno harakati ni maneno ya Kiyahudi, ni maneno ya Kizungu kutaka kutuchafulia sisi.
Kutaka kutuharibia nchi. Hakuna neno harakati katika dini. Katika Uislamu kuna uchamungu tu, kuna elimu tu, hakuna neno harakati wala neno wala mambo ya maandamano katika Uislamu hakuna. Ukimwona shekhe anaifanya jambo kidogo maandamano, huyo sio shekhe, ni shehena, hajaujua ushehe. Sasa nataka nikwambie ni madhara ya kuwa na wanaharakati katika dini badala ya kuwa na viongozi wasomi wacha Mungu katika dini ni haya, na ndio yanasababisha matatizo makubwa ya Waislamu duniani. Badala ya kuchukua watu wacha Mungu, tunabeba wanaharakati. Na Uislamu haumteui kiongozi kwa ajili ya wanaharakati. Uislamu haumteui mtu kuwa kiongozi kwa ajili ya elimu peke yake, hapana. Uislamu unamteua mtu kuwa kiongozi kwa ajili ya uchamungu wake. Mfano, mnaye mtu kamaliza elimu ya thanawi, mnaye mtu kamaliza elimu ya jamia, ana university, ana degree au ana masters. Huyu mwenye masters, mwenye degree ni fedhuli wa hovyo. Huyu mtu mwenye master, mwenye thanawi, huyu mtu ni mcha Mungu. Kwa kawaida ya dini tutamchukua huyu mwenye thanawi, huyu mwenye masters au mwenye PhD, hatuna haja naye na degree zake tatu. Uislamu hautishwi na elimu. Uislamu unababaika na mcha Mungu. Na Mungu amesema, nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana. Aliyekuwa mbora kwenu ni mcha Mungu. Basi Uislamu unababaika na mcha Mungu. Sasa niende niguse hili neno la mashehe kujifanya kuingia au viongozi wa dini kuingia ndani ya vyama vya siasa. Nataka nikukumbusheni wakati wa CUF. Chama cha nchi CUF kiliharibiwa na hawa wanaojiita mashehe wanaharakati. Na kuelezeni ukweli, hata Wakristo walikiogopa sana hiki chama kwa sababu ya hawa mashehe na watu wanaojiita wanaharakati ndio walioua, walichangia kuidhoofisha CUF isipate watu huko bara. Wakati wa CUF, Profesa Lipumba alikuwa akizungushwa na Ponda Issa Ponda, shekhe wangu Musa Kundecha. Wakati kuna shule ya maimamu na misikiti aliyokuwa akitembelea ni msikiti wa Kichangani, ambapo ndio ilikuwa ni ngome kubwa ya Sheikh Musa Kundecha, msikiti wa Mtambani na msikiti wa Idrisa ambao ilikuwa mwenye imamu wake ni marehemu Sheikh Ali Baswale, Mungu amrehemu na amfanyie wepesi kaburini kwake. Maeneo matatu ndio alikuwa akicheza sana sana Lipumba. Na watu wakaaminishwa, na mtu wa kwanza kutuaminisha Lipumba, sisemi Lipumba sio Muislamu, ni Muislamu. Na mtu kutuaminisha Lipumba ndani ya dini alianzisha mambo haya ni marehemu Shabani Magezi Malanda, nyundo ya chuma pale Mwembe Chai. Yeye ndo alianza kuambia watu lipu lipu Lipumba, lipu lipu Lipumba pale Mwembe Chai, mpaka akatokea madhara, watu wakauawa, watu wakapigwa risasi, msikiti ukafungwa kama ilivyofungwa kanisa la Gwajima. Ni kwa sababu ya midomo ya watu wanaojiita wanaharakati kuingiza mambo yao ya kimagharibi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa niwaulize wanaharakati, madhara mlioleta pale msikiti wa Mwembe Chai, Chuki Athumani alipigwa bunduki, mtoto mdogo anatoka shule, na alipigwa kwa bahati mbaya, anapita naenda kwao, akaingia kwenye ambush ya polisi, yule mtoto akawa kilema, amelazwa hospitali. Wanaharakati wakakusanya mapesa, na kama anasema uongo nendeni pale, yupo kwao Tabata. Mtu kama anapinga nimpeleke mpaka leo nyumbani kwa Chuki. Mimi nimekwenda nikamhoji, kafanywa mambo ya ajabu, mambo ya ovyo, na watu ambao hata majina naweza nikawataja, lakini sitaki kuwadhalilisha, ni bado Waislamu. Inawezekana dhambi hii wametubu. Leo watu hawa tena wanaanza kuingia kwenye vyama vya siasa kujifanya wao ni waumini safi, ni wacha Mungu wa siasa. Mnakosea mashehe. Na nyinyi vyama vya siasa mnaonekana mmepoteza mwelekeo, hamna dira. Alafu leo mtu anakuambia mbona wao wanasema watu waseme CCM. Sasa tutawasema CCM wakati wenzenu CCM siasa wanaijua. Nyinyi kazi yenu kuchukua viongozi wa dini kuwalisha chuki, waichukia serikali na nchi. Nyinyi mna akili kweli? Ndio mtu mwenye akili timamu akungeni mkono. Sasa lengo la kumchukua Ponda ni hili, nataka nikuelezeni, ni kutengeneza siasa za mifumo ya udini. Ponda ni shekhe, wamepanga ACT Wazalendo wampitishe hii kanda yote ya pwani, coast yote.
Ili kutumia umaarufu wa Sheikh Ponda kuwashawishi Waislamu watoke CCM, wamchague, waichague ACT, wampeleke Kigoma, jimbo la Zitto Kabwe, akazofishe nguvu kule za Waislamu ambao wako nje na ACT. Warudi ACT wamchague Zitto Kabwe kwamba Muislamu wenzetu. Ndiyo lengo kubwa la kumchukua Ponda Issa Ponda, kwa sababu kule hakuna dini, hakuna Mungu wala hakuna mtume. Sasa kabla sijaendelea na kumaliza, hebu msikilizeni huyu mtu.
Nilikuwa najaribu kupata takwimu za polisi. Nauliza, hivi Tanzania nzima polisi wako wangapi? Naambiwa hawazidi 100,000. Sasa kama polisi hawazidi 100,000, sisi wa Tanzania tunakaribia milioni 60, si ndio makamu mwenyekiti? Hebu tugawane na hawa 100,000, si simizi tu. Si kama unakanyaga simizi. Hivi kweli polisi ambao wana njaa kama sisi, leo tukiamua kushughulika nao watabaki salama? 100,000 kwa milioni 60. Kwanza CCM juzi wametuambia wako milioni 13, wachache sana. Sisi wa Tanzania tukisema tumechoka, tunataka kufanya mabadiliko kwenye nchi yetu, tunaweza kufanya mabadiliko, haswa wanawake. Wanatushinda nini hao? Tunawazaa wenyewe bwana. Hivyo walivyovaa tu ukiwaangalia ni fedha za kodi zetu. Ndio usmati huo. Hawana mashamba ya kulima hawa, lakini leo wamekubali kutumika na Chama cha Mapinduzi.
Huyu ndio kiongozi wa ACT, anahutubia maneno ya kijinga kama haya. Anasema polisi nchini wadogo. Watanzania tupambaneni na polisi, msiogope. Polisi wenyewe hawa wana njaa. Hivi polisi wana njaa? Wewe mama una akili kweli? Hii ndio siasa? Huku sio kutumiwa na wazungu. Jamani Watanzania, hii ndio siasa? Hii ndio sera kweli? Kwa hiyo wewe kuanzisha chama ni kuja kutuamrisha sisi Watanzania tutoke tupambane na polisi. Kazi ya polisi ni ulinzi wa wananchi na mali zao, sio kupambana na raia wao. Polisi anayepambana naye ni jambazi, ni mhalifu kama wengine. Wakishindwa kupambana na wewe kwa vilungu, watatumia mabomu ya machozi, watatumia risasi za moto. Ndio maana wanatembea na bunduki. Sasa wewe sio muuaji, utumiwe wewe mama na watu wa mataifa ya kimagharibi ili kuwafanya Watanzania wauane wao kwa wao. Sasa ni mtu ambaye unaonekana huna akili. Sasa huyu ndio msomi. Samahani kutumia neno kubwa, ana akili, uniwie radhi kwa hilo, nimekosea. Mimi na nidhamu nimelelewa, siwezi kuita huna akili, nimekosea hilo neno. Lakini niseme kweli mama, wewe ni mzazi, umezaa, unashawishi watoto wenzako wakaiataki polisi, eti polisi ni wachache. Wapi uliwahi kusikia duniani polisi wameshindwa kudhibiti watu au vyombo vya ulinzi na usalama vimeshindwa? Wapi duniani? Wakishindwa polisi litakuja jeshi. Yote ni dola hiyo. Sasa muone hawa watu wanasababisha matatizo, afu Sheponda umekaa chama kama hicho unasema sawa twende tu. Hii ndio kazi ya kweli. Ndugu zangu wa Tanzania, hata hivi tukisema mnasema wewe Mwaipopo hivi, angalieni watu hawa. Hawa si wanasiasa. Kazi ya siasa ni kutafuta namna gani ya kuweza kujipatia uongozi, namna gani ya kuweza kushika dola, ndio kazi kubwa ya siasa. Sasa siasa imekuwa kutafuta nguvu ya kuweza kuivuruga polisi. Ina maana wewe unataka kufanya mapinduzi. Nini? Roho mbaya ya Kiafrika ndio hii nawaambia kila siku. Sasa juzi, na nitaeleza nini maana ya mcha Mungu. Mcha Mungu kazi yake ni nini? Juzi nimezungumza kuhusu haya mafuta. Naomba mniangalie vizuri haya mafuta. Mtu mmoja akasema, Mwaipopo, mafuta hayo ina maana wewe peke yako ndio una kibali cha kutoa Palestina. Sasa hizi ndio akili za Waafrika. Yaani hizi ndio akili za Waafrika. Yaani mtu anakuwa na roho mbaya, anataka alazimishe kwamba mimi ndio Balesa. Mimi sio Balesa. Yaani ni ile roho mbaya tu anataka akupe cheo ambacho sio. Mimi nimekwambia mimi peke yangu ndio nina kibali cha kuingizia mafuta. Wewe kitu kama huna, njoo niulize Bwana Mwaipopo, unayapataje mafuta hayo? Hebu tuonyeshe. Na nimesema mtu anayepinga yupo Myemeni mmoja tu, Dar es Salaam nzima ndio anaingiza mafuta haya. Kama unapinga, twende nikupeleke dukani kwake ukaulize bei. Mimi sina khiana. Na ndio maana unaona sizeeki jamani.
Uso wangu haukunjamani kwa roho mbaya. Mimi roho yangu nyeupe na sura yangu iko very smart. Nalizika na kile anachonipa Mungu. Hata useme njaa, mimi sina njaa, nakula milo mitatu. Nakula milo mitatu, ndio maana unaona mimi nimeshiba, niko very smart. Sina njaa. Na Mungu hataki nipa njaa, Mungu amenikadiria njaa. Linalokufika linalokukosa ni kadari ya Allah. Shukuru. Usitake kulazimisha, utafikia kwenye matatizo wewe. Mimi nimelizika, anachonipa Mungu ndio hicho hicho nachukua. Sina shida. Ila kuziba riziki yangu sitokubali, nitapambana na wewe. Na kupambana na wewe mimi nitamwambia Mungu atakushughulikia tu. Sina wasiwasi. Mafuta haya ndugu zanguni, hii ni zeti zaituni. Sio yale mazeituni feki yanayotoka Spain na Italy yanakuja hapa olive oil kwa ajili ya kula watu kwenye chakula. Hii ni zeti zaituni original inayotoka Palestine. Hii ni kiboko kwa shetani, kwa majini, kwa uchawi, na watu wengi wanalogwa. Mtu anafanya kazi hapati maisha. Wewe uliwahi kwa akili ya kawaida kuona mtu anafanya kazi afu Mungu amfungie maisha? Ni uchawi, ni watu wanalogwa. Sasa mtu mmoja nikaeleza dalili za mtu aliyeathirika na shetani na jini, akasema we Mwaipopo, we Mwaipopo, hayo ni maradhi ambayo yanapatikana hata hospitali. Angalia akili za watu. Labda nikueleze kangu, kama hujui, waulize wanaojua. Kama kwani kusema hujui ni maradhi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa Waislamu, kusema sijui ni nusu ya elimu. Usilazimishe vitu kama uviwezi ukalazimisha. Sasa labda nikwambie kitu kimoja, unashindwa, unafeli hapo. Maradhi ya uchawi ni kama maradhi ya kawaida, kama hospitali, kama hujui. Unaweza ukaugua figo, ukaugua kansa, ukaugua sukari, ukaugua pressure, ukaugua tezi dume, ukaugua maradhi kama ya kibiolojia, lakini watu wametengenezamo sihiri au uchawi. Kila unapotibiwa upati nafuu wala uponi mpaka unapoteza maisha. Au ni maradhi ya kwanza ya uchawi. Na kuna maradhi mengine ya uchawi yako tofauti na maradhi haya. Mfano, dalili kubwa ya mtu aliyeathirika na uchawi na kulogwa ni moyo kuwa unakwenda mbio, kupata maradhi yasiyotibika, maumivu makali ya kichwa, kuwa na mikosi na nuksi, kushindwa kushiriki tendo la ndoa kwa mkeo, hasira sana, kutamani kuacha mke au kuachwa na mwanaume, kuzaa watoto wanakufa, kutokubeba mimba, hata ukifungua biashara mama ntilia au duka aliendi, unaota usiku unaingiliwa, unaota unakula unalishwa vyakula, macho kuto kuona mbali bila sababu ya msingi. Hizi ni dalili za mtu aliyelogwa. Sasa kuna kliniki ya kutibu maradhi hayo. Tiba yake ipo kwenye mafuta. Mafuta haya chupa moja hii ni shilingi 20,000. Ni shilingi 20,000. Unapaka tu asubuhi na usiku. Na wallahi mtu yote aliyelogwa akipaka mafuta haya ataona mabadiliko makubwa. Leo kaja kijana mmoja hapa. Hapa hapa kijana sitaki kumtaja. Kaletwa na babake na Land Cruiser, babake ni tajiri na yeye alikuwa na kazi, anafanya kazi ofisi ya kiofisa. Kaja hapa. Mambo aliyofanywa sitaki kuyasema, sitaki kusema naeleza siri za watu. Lakini watu wanajua kuloga. Unaweza ukajikuta unafanya kazi ofisini, unapewa mshahara mkubwa lakini hufanyi chochote. Unajituma ofisini lakini watu wanakuchukia. Usiende kutafuta uchawi, paka tu ya mafuta shilingi 20,000. Watu wa Ulaya tunaotumia kwa DHL, watu wa ndani ya nchi, ndani ya nchi kama ni mkoani tunatumia kwa mabasi shilingi 20,000 chupa moja. Kama upo Dar es Salaam tunapatikana Magomeni, Kagera, ofisi zetu zipo. Kama unatoka mjini, kituo kina cha kwanza cha Mwembe Chai kinachofuata. Ukishuka kituo cha Mwendokasi, pale pale kuna petrol station ya Oilcom. Ukifika pale nipigie simu. Kuna petrol station ya Oilcom. Kama unatoka mjini, unatoka kituo cha kwanza Mwembe Chai, kituo cha pili cha Mwendokasi, kuna petrol station ya Oilcom. Kama unatoka Ubungo, hapo hapo gari zinaposimama, kama unatoka Ubungo unashuka kituo cha Oilcom. Ukifika hapo nipigie simu. Namba yangu hiyo hapo kwenye WhatsApp utaipata.
Kwenye namba yangu ya simu. Hiyo ni namba ya kawaida, usitumie WhatsApp kama uko Afrika, kama uko Tanzania. Ila kama uko Ulaya tumia hiyo. Kuna watu huko Ulaya mnajidanganya uchawi hauvuki mbali, uchawi hauendi mbali, mnalogwa mbiwi. Kwa nakupa utaratibu wa mafuta, ni hatari sana. Mtu anakuwa anasikia vitu vinatembea tumboni, ganzi kali ya miguu, ganzi ya mikono, kuwa anaota ndoto za kutisha, kila anachofanya akiendi. Hizo ni dalili za mtu aliyelogwa. Njoo upate mafuta haya. Yaani mimi naeleza kwa nia nzuri tu, wala sihitaji kukushawishi. Ukiona haifai basi nenda kwingine ulikozoea kwenye ushirikina, kapige ramli, kafanyia uchawi huko. Wala mimi sina shida na wewe kaka, wala sina hofu na lolote. Huu ndio ukweli ninakueleza kwamba wachawi wapo na wanaloga watu na wanaharibu maisha watu kila siku. Watu wanakuja hapo wameharibika. Watu wanakuja hapo wameharibika. Juzi alikuja mama mmoja na mumewe. Mumewe anafanya ikulu ya rais wa Burundi. Kaja hapa ofisa wa ikulu. Ofisa wa ikulu kutoka Burundi amekuja hapa baada ya kutuona kwenye YouTube. Mambo aliyofanywa ni mabaya sana. Sasa akawa anasema mke wake, nilikuwa nafikiri wasomi hawalogi wanaloga. Akasema wasomi hawalogi wanaroga. Wasomi wanaroga. Mtu alikuwa na nafasi nzuri, maskini ya Mungu, kafanywa ushirikina, kajikuta nafasi ile anaondolewa, anaambiwa utatafutiwa kazi. Sasa kazi gani atatafutiwa? Na amenieleza mambo mengi, tumempa mafuta. Hivi leo asubuhi kanipigia simu, anasema ameitwa na rais Ikulu. Nikamwambia nenda. Akaambia, nikamwambia paka mafuta nenda, kama rais amekuita nenda. Yeye ameniwekea ahadi, amesema kama Mungu atamfanyia wepesi ataingia Ikulu tena kafanya kazi yake, atanipa dola elfu moja na dola 2800. Ndio sadaka aliyosema toa dola 2800 ndio sadaka aliyosema atakayoitoa kama atapewa kweli nafasi yake. Nikamwambia wallahi, lililoandikwa na Mungu mwanadamu hawezi kulipangua, nenda. Sikufanya uchawi, tumesoma aya za Qur'an na shekhi wangu hapa tukamsomea na tukampa mafuta haya, tumemwambia nenda. Leo kaitwa na rais, ameambia bwana, nimeitwa na rais Jumatatu niende Ikulu. Nikamwambia nenda. Neema Mungu anaileta. Sasa wewe baki na ubishi wako na kiburi chako na dharau zako, sisi tunakwenda mbele. Wewe baki na kisokolo kwinyo kusubiri kuua polisi. Baki na kisokolo kwinyo kusubiri kupambana na polisi, ndio utapata maisha. Upate maisha unatafuta matatizo tu. Uliwahi kuona wapi polisi ikawa dhaifu paka ikawacha kaishinda? Hata tuwe milioni 100 polisi wawe 10,000 watatutwandika mpaka tutajuta. Unafikiri kwa polisi ni lele mama? Wewe mtu ameenda kutrain chuo cha polisi huko karibuni mwaka mzima, anafundishwa namna ya kutumia mabunduki, mabomu, namna ya kumtime mtu, namna ya kumarrest mtu. Leo wewe uje umbabaishe kwa ACT yako wazalendo kwa kuambia watu wakavamie polisi. Wewe una akili kweli? Kweli haya ndio mafundisho ya Kitanzania? Kwa ndugu zanguni, nilikuwa nakuelezeni utukufu wa mafuta, na nasikitishwa sana na vitendo vya baadhi ya viongozi wa dini kuwadanganya watu, kuwapeleka kwenye siasa. Mungu anasema tusichanganye haki na batili, tukaficha haki wakati tunaijua. Haki ni Uislamu, batili ndio haya mambo ya kisiasa. Tunalazimika kuwa ndani ya nchi na kutii serikali kwa sababu Mungu ametuchagua tuwe Tanzania tuishi nchi za kidemokrasia. Lakini sisi kama viongozi wa dini hatupaswi kuchukua kadi za wanasiasa. Ni dhuluma na ni dhambi. Unakuwa na upande. Unakuwa na upande. Hamuoni mnampeleka nchi pabaya. Aya, na CCM wachukue mashehe, Chadema wachukue mashehe, Kafu wachukue mashehe na wachungaji, nchi itabaki kwa nchi. Mnakosea sana Sheponda, mimi nakushauri nakupa nasaha zangu ni nzuri. Wanakudanganya wanaokuambia ubaki ACT, waachie ACT yao, wacheze ngoma peke yao. Sifa ya dini ni kushinda, sio kushindwa. Kafu ilishindwa kuonekana Kafu si chama cha Waislamu wala haina Uislamu, na ACT itashindwa kuonekana ACT si chama cha Kiislamu wala haina Uislamu. Uislamu haushindwi, mtadhalilika sana. Acheni kuwadanganya na Waislamu, tulieni, msidanganywe tena na mtu yeyote akaja kuwadanganyeni. Oh, sisi Waislamu tunataka muongo, mwambie nenda kasali msikitini, ukiwa na hela nenda hija. Wewe si Muislamu si basi?
Kama ni Mkristo anaenda kasali kanisani, ukiwa na hela anaenda Yerusalemu ukaiji. Basi mambo ya nchi, sisi hapa hatuna udini wala ukabila, tunasonga mbele kwa maslahi ya taifa letu. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Ifuatilie channel ya Mwaipopo, itakupa mambo mazuri. Sasa fuatilia kipindi kinachokuja. Fuatilia kipindi kinachokuja, tutakuonesha mcha Mungu anatakiwa aweje kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Mcha Mungu atakuwaje kwa mujibu wa Qur'an na Sunna? Mcha Mungu hawezi kuwa mwanasiasa akabeba kadi ya chama cha siasa. Huyo sio mcha Mungu, huyo ni muacha Mungu. Unajua kuna mcha Mungu na kuna muacha Mungu. Kama muacha Mungu anaweza kaenda chama kwenye siasa, lakini mcha Mungu hawezi kuwa na siasa. Siasa ya mcha Mungu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Khalas. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Tupe amani za moyo na amani za mwili. Umwangalie rais wetu Samia Suluhu na wasaidizi wake, na vyama vya upinzani Mungu vilinde, wape afya njema wapinzani wote wa Tanzania, na vyama vyote uvipe afya njema, uwape akili, busara na uadilifu, uondolee chuki na jazba, uwajalie wasimame katika haki na waizungumze kampeni na wafanye siasa nzuri, na wajalie ndugu zetu Chama cha Mapinduzi cha CCM ambacho ndio chama dola, uwape busara, hekima na uadilifu, na wasimame kwa niaba ya taifa, si kwa niaba ya mtu. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Mwaipopo, utapata mambo mengi mazuri. Bye bye.